Asante tena ndugu zangu nyinyi, ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, ndipo kama sipo lakini nilikuwepo kontokako, basi ni amani, amani kama mbinguni. Lakini amani hiyo kama nilivyosema iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna, kwa maana kwamba watu wamechoka kuishi, wameamua basi kumalizana ama kukubaliana, kuto kukubaliana katika ya kwao, kwa kugundua kwamba basi njia pekee ya wao basi ya kutatua changamoto zao, basi wameona wazi basi wamalizane. Mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto, mambo ni mpekeche mpekeche, mambo basi sio mazuri huko Mashariki ya Kati. Hofu imetanda, taifa dogo kabisa duniani kiuchumi, sio dogo kihivyo, lakini taifa dogo linavyoitetemesha Marekani, taifa dogo linavyoitetemesha Marekani na washirika wake. Ndugu yangu na mchambuzi huyu namzungumzia Mali Hoja Fahadi kutoka Dubai, anamwita Mali Hoja. Lakini Mali Hoja ametahadharisha ya kwamba Israeli basi anaweza akafanya jambo lolote lile dhidi ya Iran, kwa sababu pia Israeli amekuwa akifanya hivyo, amekuwa akifanya matusi makubwa sana dhidi ya Irani kwa kipindi kirefu, na kwamba Israeli yeye hamuogopi Muirani hata kidogo, kwa sababu Irani ndo wana wasiwasi sana dhidi ya Israeli, na Israeli wao wamejiandaa kwa shambulizi lolote lile, wao wamejiandaa kwa madhara yoyote yale, wao wamejiandaa kwa dhahma yoyote ile kutoka upande wa Iran. Lakini ya haya ama Ayatollah Khamenei, kiongozi mkuu kabisa ndani ya Iran, amesema kabisa wazi ya kwamba lazima kwa vyote vile basi lazima Israeli aadhibiwe kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu amekuwa akifanya hivyo kwa kipindi kirefu. Lakini pia wakati huo huo usahau kwamba Iran ameonya, katika kuonya kwake ameonya kwamba chonde chonde kwenda mwana kwenda, kwa maana kwamba Marekani asija kathubutu kuingilia ama kumsaidia Myahudi huyu wa michongo michongo, sababu kitendo tu cha Marekani kumsaidia Israeli, basi Irani atashambulia kambi zote ambazo zipo karibu, kambi zote ambazo zipo Mashariki ya Kati Irani atazishambulia endapo tu Marekani basi atathubutu kuisaidia Israel. Lakini pia vile fahamu kwamba kipindi Irani anashambulia kambi za Marekani, kwa sababu tu Marekani ameamua kumsupport Israeli, ina maana kwamba yeye Marekani baada ya kambi zake kushambuliwa, ina maana kwamba yeye Marekani atabaki kimya, atabaki anamtazama tu Irani. Lakini je, tangu lini Marekani akafuata matamko ama akafuata amri kutoka kwa Irani? Tangu lini basi Israeli akampigia magoti Irani? Tangu lini wakamuogopa, wanamsubiri basi Irani afanye vile anavyotaka kufanya yeye kama ameamua kufanya? Lakini niwaambia, onekana dhaifu pale unapokuwa bora, na onekana una nguvu pale unapokuwa dhaifu, ili kuepusha majanga zaidi, sababu vita vina mwenyewe, na vita vina tabia ya kuondoa watu, na vita vina tabia ya kuharibu sana uchumi wa eneo fulani na kufuta historia ya watu fulani. Lakini pale watu wanaposahau ukweli, pale watu wanapochoka kuishi, pale watu wanapopoteza kumbukumbu na kushindwa kujitambua inavyotakiwa, basi mara nyingi njia pekee ambayo watu walioichukua basi ni kuamua kufutana wao kwa wao. Naona wazi kabisa kwamba Israeli, Irani na Hamas wameamua kufutana na hawajachoka kufutana, na kwamba watu hawajifunzi kutumia ama kupitia historia. Wangetakiwa wajifunze kwa kile ambacho kimetokea ndani ya Gaza, jinsi hali ilivyo mbaya, majanga, njaa, watu wamekufa, wakimbizi wa kutosha. Watu watakiwa wajifunze kupitia vita vya Urusi na Ukraine, namna ambavyo vimesababisha mataifa hayo kukosa amani na utulivu kila siku vitani. Watu wanatakiwa wajifunze, sababu tayari Gaza inatakiwa iwe ni mfano, inatakiwa iwe ni mfano kwa watu wote ambao wanataka vita. Lakini hata hivyo Mali Hoja aliwahi amesema kwamba Irani ndiyo atashambulia Israeli na ataipiga Israeli vizuri sana na kusababisha madhara ya hapa na pale. Lakini pia mwisho wa siku pale Israeli atakapoanza kujibu mapigo kwa Irani, basi watu wasije wakaanza tena Kuonea huruma ama kumuonea huruma Irani pale ambapo atakapoanza kuchezea ama kutembezewa kichapo kutoka kwa Umoja wa Ulaya, kutoka kwa Marekani, basi watu wasije wakaanza tena kwamba oh, sasa anaua watu, anaua watoto, sasa Marekani amezidi. Sasa wanasema watu wasije wakaanza tena. Sasa hivi watu wengi, fikra za watu wengi na akili za watu wengi ni kwamba oh, wataka Irani ashambulie, wataka Irani ashambulie. Lakini Irani akishashambulia Israeli, kutakuwa na madhara makubwa na majanga makubwa pia ndani ya Israeli. Lakini pale ambapo Israeli na Marekani na Umoja wa Ulaya watakapoanza kurudisha change, watakapoanza kujibu mapigo kwa Irani, musije tena mkaanza kumuonea huruma Irani. Msije tena mkaanza kumuonea huruma Irani, kwa sababu nyie sasa hivi mnataka oh, Irani apige. Mimi nimesema wazi kabisa kwamba huu sio muda muafaka wa Irani kuingia vitani. Atulie, awe mpole, apunguze munkari, apunguze kukurukakara, apunguze miemko, apunguze pupa, ili kuepusha majanga mengi zaidi. Ila kitendo cha Irani kujichanganya kwa kulipa kisasi na kushambulia ardhi ya Israeli, amezungumza Benjamin Netanyahu ya kwamba watalipa, watakaoiadhibu Israeli, watakaoidhuru Israeli, na wao wataidhuru tena mara 20 ya vile ambavyo wao watakavyotegemea. Kumbuka majibu ya Israeli huwa ni mazito, majibu ya Israeli huwa ni mazito. Kwa lazima Irani wana uwezo, ndio wanajitahidi, wako vizuri, lakini wasahau kwamba Israeli hayuko peke yao. Irani watakapoingia vitani na Israeli, Irani watakapoishambulia Israeli, wafahamu kwamba hawajaishambulia Israeli peke yake, wameshambulia Umoja wa Ulaya, wameshambulia Marekani, wameshambulia Mazayuni, wamewashambulia wafuasi wa Israeli. Iran atakapoingia vitani, afahamu ya kwamba ameingia vitani na NATO, ameingia vitani na Umoja wa Ulaya, ameingia vitani na Marekani. Kwa lazima awe makini sana, asipupu, asiwe pupa, asiwe kukurukakara, asiwe na mihemko, asiwe na munkali, awe mpole, ili kwa usalama wake yeye, kwa usalama wa raia wake yeye, sababu tayari mpaka hapo sasa anayetafutwa Mashariki ya Kati, kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia, anayetafutwa sio mwingine bali ni Irani. Hivyo umakinika, hivyo akili zinapaswa kutumika. Tofauti na hapo, basi tutaanza kuimba wimbo ule ule mmoja kwamba Israeli ni mashetani, Marekani ni mashetani, wanaionea Irani, kwa sababu watampiga mande tu, lazima watampiga mande. Israeli hatakuwa peke yake, lazima watampiga mande Irani. Umeona sasa hivi taarifa zinasema kwamba ile mitambo ya zile destroyer za Marekani zipo katika ukanda, zipo katika fukwe ya Israeli, zimeshasogea karibu na Israeli zile destroyer. Wiki mbili nyuma nakumbuka shehena ya silaha nzito nzito zilitumwa ndani ya Israeli. Nakumbuka ndani ya Israeli wako wanajeshi wa Marekani. Nakumbuka vile vile mpaka sasa bunge la Marekani lilishamsupport, lilishampa Mwisraeli dola bilioni 14. Nakumbuka pia vile vile lengo la Marekani, lengo la Umoja wa Ulaya ni kuisambaratisha na kuidhoofisha na kuimaliza nguvu kabisa Iran na kuondoa utawala uliopo sasa wa Irani wa Yahya Khamenei. Ndio lengo kubwa. Kwa inabidi Irani awe makini sana, awe makini sana. Mambo yatakuwa tofauti pindi ambapo atakaposhambulia Israel. Yaani mambo yatakuwa tofauti mno. Yaani hawatamwacha. Mambo ana nguvu ndio, lakini ana nguvu ana nani? Ana nguvu ana nani? Sababu Urusi ana kibarua chake kule Ukraine. Urusi ana kibarua kizito kule Ukraine. Hawezi kumsupport fully Irani isipokuwa atampa silaha tena chache. China hataki ugomvi na Marekani. China hataki vita na Marekani. Hivyo mtu ambaye yupo kwenye engo mbaya, yuko vizuri ndio na makombora atapiga anafanyaje, lakini yupo kwenye engo mbaya. Irani yupo kwenye engo mbaya sana. Sasa jambo lingine katika mengineyo, kuangazia kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati kwa sasa, mambo ni mpururu mpururu, mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Basi wameamua wao kwa wao kumalizana. Hawamuogopi Mungu, wameuacha ukweli. Maana njia pekee basi nao ni kupasuana ama kumalizana. Sasa taarifa kwamba Marekani imewaonya wananchi wake waishio Wananchi wake waishio ndani ya Israeli wawe makini, wapunguze safari zisizokuwa na maana, wapunguze mizunguko isiyokuwa na maana, wajiondoe kwenye mizunguko. Marekani imewaonya wananchi wake, kuwataka wananchi wake wawe makini, sababu taarifa ni kwamba Iran huenda kashambulia mahala popote pale ndani ya Israeli muda wote ule kutoka sasa. Muda wote ule huenda basi Irani ikashambulia. Lakini pia vile vile wanadiplomasia mbalimbali, Antony Blinken, mataifa ya Umoja wa Kiarabu wameendelea kusisitiza kwamba basi umakini unatakiwa uwepo, Iran anatakiwa ajizuie, Israel anatakiwa ajizuie, kupunguza msuguano, kupunguza figisu na pengine kuepusha vita ambavyo vitakuwa ni vita kali sana, itakuwa vita ambavyo vina mauaji mengi sana, vita ambavyo itakuwa ni ngumu kuvisimamisha. Kwa hiyo bado mambo sio mazuri sana hapo Mashariki ya Kati. Iran amesema kwamba lazima Israeli aadhibiwe, lazima aadhibiwe kwa kile ambacho kinaendelea, lazima aadhibiwe. Lakini pia vile vile Kuwait na Katari zinazuia ufikio wa Marekani kwa ushambuliaji wowote huko Irani. Kwa maana kwamba Kuwait na Katari zote zinapakana na Irani, zimeripotiwa kukanusha matumizi ya Marekani ya kambi zao za anga kwa ajili ya hatua za kijeshi dhidi ya Irani. Kumbuka kuna kambi ya kijeshi Katari, kuna kambi ya kijeshi Kuwait, kuna kambi ya kijeshi Jordani, kuna kambi ya kijeshi Irani, kuna nani Israeli. Kuna kambi za kijeshi zimejaa nyingi sana ndani ya Mashariki ya Kati. Zipo kambi za kijeshi 30. Kuna kambi 30 za Marekani Mashariki ya Kati, ambazo kambi hizo ndo ambazo Marekani atazitumia kwa ajili ya kumshambulia Iran. Ndio maana nimesema Iran yupo katika engo mbaya sana, anatakiwa awe makini, yeye ndo anayetafutwa, yupo katika engo mbaya sana. Kitendo cha Iran cha kushambulia nakumbuka vile vile kuna hiyo na nadhani baadhi ya mataifa wamejaribu kumsisitiza Marekani. Sasa unaona jinsi mambo yanavyoenda, upepo unavyobadilika. Sasa hivi ni Marekani kuishambulia Irani. Yaani Irani yeye akishambulia Israeli, ni Marekani ataishambulia Irani. Ndivyo jinsi mambo yalivyo. Irani na Israeli, Marekani na Israeli ni kitu kimoja, ni wale wale. Kwa Irani akijichanganya kuishambulia Israeli, atakuwa ameingia moja kwa moja kwenye ugomvi na Marekani, sio tu Israeli, kwenye ugomvi na Umoja wa Ulaya, sio tu Israeli. Kwa nimesema hivi, Irani yupo katika engo mbaya. Hamwezi kunielewa. Yupo katika engo mbaya. Sasa Kuwait na Katari wana wasiwasi, wanasema kwamba Marekani hawezi kutumia kambi zake, sababu kumbuka kuna kambi na Marekani hawezi toka mbali. Kuna meli vita, kuna aircraft carrier ipo katika ukanda huo. Kuna nyambizi zipo katika ukanda huo, kuna destroyer zipo katika ukanda huo, kuna shehena ya kufa mtu wa Marekani ipo katika ukanda huo, huko huko aliko Irani ziko, umeona. Kwa hiyo ni hatari zaidi kwa Irani. Anatakiwa awe makini sana, awe makini sana kwa sababu ni hatari kwake. Mimi naona kabisa hatari ipo kwake. Ndio yupo vizuri anajiweza, ila hatari iko kwake. Vita vikubwa vikiibuka hawa Hezbollah utawaona. Vita vikubwa vikiibuka hawa Hamas utawaona. Vita vikubwa vikiibuka hawa si Wahuthi utawaona. Itapigwa nginge kubwa, itapigwa nginge kubwa ambayo itasababisha yani watu wote kukaa kimya. Kwa hiyo naona wazi kabisa kwamba lazima Irani awe makini, sababu vita hivi vinamuhusu yeye na yeye ndo anayetafutwa. Akijichanganya muda wote ule, basi wakulimaliza sijui ni nani. Na Marekani na Umoja wa Ulaya na Israeli ndio watakuwa wanatafuta sababu ya kuipiga ile nchi Irani ili ikae sawa. Vita vitakuwa vikubwa, haitakuwa ni mbaya zaidi, lakini Irani yupo katika engo mbaya zaidi kuliko wengine. Ndio atafanya makubwa na yeye atapambana, lakini yupo katika engo mbaya zaidi kuliko wengine.